Karibu tena kwenye taarifa za KTN Leo Jumapili. Mimi ni Isha Chizuga. Basi kwa sasa nawapisha wanahabari wenzangu ambao wamekuandalia taarifa zetu kuu kutoka maeneo mbalimbali humu nchini.
Na mtazamaji, maafisa wa utawala wawili ni miongoni mwa watu sita ambao wameuawa usiku wa kuamkia leo eneo la Liboi baada ya kuvamiwa na wapiganaji kutoka kundi la Al-Shabaab. Na kutoka Mombasa vile vile eneo la Kisauni, polisi walifaulu kumuua mshukiwa mmoja wa ugaidi ambaye walikuwa wakimwandama hasa baada ya kurejea nchini kutoka Somalia. Mimi ni Ali Manzu na nitakuarifu na taarifa hiyo kuhusiana na vita dhidi ya ugaidi.
Mimi ni Mohamed Mahmud na nimekuandalia taarifa kuhusu viongozi mbalimbali wa upinzani wakitaka wote waliotajwa katika ripoti ya Tume ya Haki, Ukweli na Maridhiano kutohusishwa katika utekelezaji wake.
Mume afariki kwa madai ya kuchomwa kwa maji moto na mkewe. Jina langu ni John Juma na taarifa hiyo kutoka Mbungoni, Kisauni, Mombasa.
Michezoni usiku wa leo tutakueleza ni kwa nini Bandari, Bayern Munich na David Rudisha wanasherehekea. Haya yote ni katika KTN Michezo mwendo wa saa 1:30. Mimi ni Hassan Juma.
Naam, swadakta. Kundi la Al-Shabaab limekiri kutekeleza shambulizi katika kambi za polisi sehemu ya Liboi na kupelekea vifo vya watu sita wakiwemo maafisa wawili wa polisi wa utawala. Idara ya polisi inafuatilia kwa umakini wapiganaji waliovamia vituo hivyo, ambapo pia walisema wanawazuilia Wakenya wawili ambao waliwateka nyara. Aidha, kwenye operesheni yao huko Kisauni Mombasa, polisi walifaulu kumuua mshukiwa mmoja wa ugaidi baada ya kumwandama kwa muda. Inaarifiwa kwamba miili ya waathiriwa wa uvamizi wa Liboi mpaka wa Kenya na Somalia ilisafirishwa hadi jijini Nairobi. Ali Manzu anaarifu zaidi.
Huku serikali ikiendelea kujizatiti kuimarisha usalama wa kitaifa, ndivyo majangili hasa washukiwa wa ugaidi wanakuja na kila mbinu za kutekeleza uhalifu na kuathiri raia wasio na hatia. Katika shambulizi lililopelekea vifo vya watu sita wakiwemo maafisa wawili polisi wa utawala na afisa wa shirika la Msalaba Mwekundu katika kambi mbili za polisi wa utawala za Abdisugo na Damajali, kundi la Al-Shabaab limekiri kupitia mtandao wa kijamii kutekeleza mauaji hayo. Aidha, wapiganaji hao walisema wanawazuia mateka raia wawili wa Kenya na silaha zao. Mkuu wa polisi kanda ya kaskazini mashariki Charlton Mureithi alithibitisha uvamizi huo wa jana usiku katika eneo la Liboi, kulingana na taarifa ya idara ya polisi. Baada ya kupokea ripoti hiyo, maafisa wa GSU walitumwa kuanza operesheni dhidi ya wapiganaji wa Al-Shabaab. Wakati huo huo, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga amelaani vikali kitendo hicho, huku akiitaka serikali kukaza kamba zaidi na kuwapa Wakenya usalama sehemu yote.
We really want to see security stepped up so that our people feel secure and protected.
Wakati huo huo, polisi ya Mombasa ilimpiga risasi na kumuua mshukiwa sugu wa ugaidi aliyekuwa akitafutwa kwa jina la Khaled Ahmed, huku maafisa wawili wakijeruhiwa. Kulingana na polisi, wamekuwa wakimwandama mshukiwa huyo aliyepatikana na gurunedi na risasi 68 tangu kurejea nchini kutoka Somalia alikokuwa akipokea mafunzo kutoka kwa Al-Shabaab. Kwingineko, biwi la simanzi lilitanda katika uwanja mdogo wa ndege wa Wilson baada ya baadhi ya miili ya waathiriwa wa uvamizi wa Garissa pamoja na waliopata majeraha kusafirishwa hadi jijini na kupokewa na jamaa zao. Polisi imeimarisha operesheni katika sehemu ya Liboi wakitumia ndege kuwasaka Wakenya ambao wametekwa nyara. Ali Manzu, KTN Jumapili, Nairobi.
Baada ya ripoti ya Tume ya Ukweli, Haki na Maridhiano kutolewa, viongozi mbalimbali wamejitokeza kutoa hisia zao, huku wengine wakipinga kuhusishwa kwa wale waliotajwa katika ripoti hiyo kushiriki zoezi la kuteua tume ya kutekeleza mapendekezo ya ripoti hiyo. Hii leo kiongozi wa muungano wa CORD Raila Amolo Odinga ametaka bunge kujadili na kufanyia marekebisho ripoti hiyo kabla ya kuunda jopo la kutekeleza mapendekezo hayo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa COTU Francis Atwoli amewataka viongozi kuwa waangalifu wakati wa kutekeleza mapendekezo hayo, akisema kwamba Kwamba huenda ikaleta mgawanyiko humu nchini. Mwanahabari Mohamed Mahmud ametuandalia taarifa hiyo.
Ripoti iliyotolewa hivi majuzi ya Tume ya Ukweli, Haki na Maridhiano inawataja viongozi mbalimbali kuhusika na visa vya mauaji ya aina mbalimbali ikiwemo ile ya kisiasa, vita vya ukabila na ufisadi. Hii leo kiongozi wa CORD amewataka wote waliohusika kujiweka mbali na utekelezwaji wake.
Hii ripoti mpaka ichapishwe mara moja na rais ambaye alikabidhiwa juzi, iende bungeni, wabunge wajadiliane hii ripoti, alafu bunge, sio serikali, iunde tume ya kutekeleza hiyo ripoti, implementation.
Tunajua ile mambo mingi iko katika TJRC is what has been making us say we need change in this country. Hiyo ndio inafanya wengine tunasema tumweke Raila Amolo Odinga awe kiongozi wa nchi hii.
Ni ripoti inayotarajiwa kujadiliwa bungeni siku 21 baada ya kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali.
Hiyo tume ripoti yake ilikuwa tayari mwaka jana, lakini waliogopa kutoa ati hii ripoti zitoke kabla uchaguzi hujafanyika.
Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amewataka wale watakaohusika na shughuli ya kutekeleza ripoti hiyo kuwa waangalifu ili isilete migawanyiko miongoni mwa Wakenya.
Hii kitu ya TJRC, if not handled well, inaweza kuturudisha nyuma.
Tangu kutolewa kwa ripoti ya Tume ya Haki, Ukweli na Maridhiano, viongozi wamekuwa na hisia mbalimbali kuhusiana nayo, lakini kilichosalia ni kwa Wakenya kusubiri kuona iwapo mapendekezo katika ripoti hiyo yatatekelezwa katika wakati ufaao. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.
Na tunaelekea mjini Mombasa ambapo mwanamume mmoja mjini Mombasa amefariki kwa kile kinachodaiwa kusababishwa na mgogoro wa kinyumbani kati yake na mkewe. Inadaiwa marehemu alimwagiwa maji ya moto na mkewe siku chache zilizopita, hali ambayo imepelekea kifo chake. Ilibidi polisi kuingilia kati kumnusuru mama huyo dhidi ya hasira za umati uliotaka kumshambulia.
Punde baada ya madai hayo kuzagaa mtaani kwamba mwanamume mmoja amefariki dunia kutokana na majeraha ya kuchomwa maji moto na mkewe, umati ulijitokeza kujionea. Lakini ikawa kisanga cha umati kutaka kumshambulia mwanamke huyo. Inadaiwa mama amekuwa na mvutano wa kinyumbani na mumewe mara kwa mara na kwamba alimwagia maji moto mgongoni siku chache zilizopita. Mustafa Mohamed ambaye alijitambulisha kama rafiki jirani wa marehemu anaelezea masikitiko yake.
Ninahisi uchungu sana kwa sababu ikiwa ni kweli wewe umetosheka na mume wako ama wewe bwana umetosheka na mke wako, basi chukueni hatua nzuri, kwa sababu mwanzo mlipopatana, mlipochukuana, mlichukuana katika hali nzuri. Kwa hivyo pia kama ni kuachana, mwachane katika hali nzuri.
Hata hivyo, Mustafa anahoji kwamba marehemu alihofia wanawe watateseka endapo mkewe angetiwa mbaroni, ilhali yeye pia maisha yake yalikuwa taabani kwa kuchomwa.
Yule baba alikuwa akilalamikia sana asichukuliwe hatua yule mama, kwa sababu yeye anahofia watoto wake wanaweza kuwa katika malezi mabaya ikiwa yule mama atakwenda kufungwa.
Huku mama akitoroshwa kutoka kwa umati huo uliojaa hasira, ilibidi maafisa zaidi kupiga kambi hapa kudhibiti usalama. Mama huyo sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Bamburi akisubiri kufikishwa mahakamani kesho. Naibu mkuu wa polisi Kisauni Thomas Sargut alithibitisha kukamatwa kwake kwa madai ya kuchoma mumewe wake kwa maji moto na kwamba wanaendelea kumhoji zaidi kuandaa mashtaka dhidi yake. Wakazi wanahoji si kisa cha kwanza cha mauaji ya kinyumbani katika mtaa huu.
Sasa naomba serikali ichukulie hatua dharura sana kwa mauaji yamezidi kuhusu familia moja kuuana kwa huu mtaa.
Pamoja na visa vinginevyo vya uhalifu eneo la Mbungoni, wakazi wanatokwa machozi wakitaka donda dugu la ukosefu wa usalama ukomeshwe.
Wanakaa na mapistuli na sima polisi, ikifika jioni wanatutesa. Hawa vijana hapa mtaani si wazuri.
Changamoto kuu ni kwa vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba usalama huo unadumishwa kikamilifu. John Juma, KTN, eneo la Mbungoni, Kisauni, Mombasa.
Tunaelekea kaunti ya Kilifi ambapo moja kwa moja siku kadhaa zilizopita nilipata fursa ya kuzungumza na mwanawe marehemu mshukiwa ugaidi Sheikh Aboud Rogo. Mwanawe anaitwa Hubedi Rogo ambaye ni kijana wa miaka 17, lakini katika umri wake mdogo ameweza kupitia mambo chungu zima, hasa kutokana kwamba alidaiwa kwamba alikuwa na njama ya kuvamia kituo cha polisi ili kulipiza kisasi cha mauaji ya babake, na alikuwa na haya kusema kuhusu mambo hayo na vile alivyoweza kuathiri maisha yake hadi sasa. Kwa wengi unaweza kumpita njiani na kumchukulia kama mtoto au kijana wa kawaida, lakini wa kijana huyu Hubed Rogo, mwanawe wa kwanza wa kiume wa mshukiwa wa ugaidi Aboud Rogo aliyeuawa, kwake licha ya kuwa na sura wakamavu na kujaribu kutabasamu, ni hofu, upweke na unyanyapaa.
Wao sasa wanatafuta one chance, wataka kunimaliza. Hiyo kitu mimi naijua kwenye akili yangu. Kama yani hata kama si leo, ikipita miaka mimi namuomba Mungu anihifadhi, lakini najua iko siku atakuja kunimaliza. Waliniambia mara mwisho mimi na wewe sisi na wewe tutamalizana kwa field kama mzee, lakini mimi najua iko siku iwe nina miaka 30, 20, lakini najua iko siku atakuja kunipiga risasi.
Haya yote yakichangiwa na yeye kuwa mwana wa marehemu Sheikh Aboud Rogo, mshukiwa wa ugaidi. Lakini visa hivi vilianza vipi?
Sasa ndo kaa imetokea rumors, mimi nataka kulipiza kisasi, nakuja na jeshi, kaa nyumbani ndo stoki kabisa. Wao wajua mimi nimejihami kisilaha, nimekuja kulipiza kifo cha babangu, sitokubali nilivyofanywa.
Jambo lililopelekea yeye kusakwa na maafisa wa polisi na kukamatwa katika eneo la Kanamai kabla ya kufunguliwa mashtaka kuhusika na ugaidi na kuwa na nia ya kuzua vurugu na vile vile kudaiwa kupokea mafunzo ya kigaidi kutoka kwa babake huko Somalia. Na wale waliotumwa kuja kumfanyia uchunguzi, taswira hii ndio waliokutana nayo
Kiwao alikuwa expect ni mtu mkubwa, mtu ana madevu. Hata mimi nikiingia provision wanakuja wakubwa kutoka Nairobi, wakiniona mimi wakaudhika, wakashindwa hata kunioja, wakashika njia wakaenda zao. Mpaka alikuwa wakinipeleka polisi, wakiwatisha polisi. Polisi mimi alikuwa nikipelekwa chooni napelekwa na bunduki kwenda kukojoa.
na kumwacha kijana huyu chini ya ulinzi mkali katika kituo cha polisi alikopitia masaibu chini ya mikono ya polisi.
Walinipiga, walinitishia maisha, waliniwekea bunduki, wakaniambia tutakumaliza kama tulivyomaliza babako.
Masaibu ambayo mwacha Hubedi kujiuliza, je, katika umri wake mdogo alikosa nini kubwa?
Sina mahali naweza kwenda mpaka niende polisi ni report mimi naenda sehemu fulani, na hicho ndo alikuwa chanifanya mimi nisisafiri, kwa ajili niweza kwenda kuambia wale mimi naenda sehemu fulani, wakakungojea, wakakuvamia, wakakupoteza. Jana wingi mwanzo wameanza kuniogopa. Mzazi wake sasa, bwana yule usifuatane naye, ni mtoto wa Aboud Rogo yule, na nshikwa na kesi ya Al-Shabaab, atakutia pabaya.
Na wasiwasi nao.
Na wasema wazi wao, tutamalizana na nyinyi safari hii, mambo ya court court imeisha, tunakutana na nyinyi kwa kiwanja, story iishe. Hivyo ndo wanavyokuambia.
Kutokana na hayo yote, Hubeba amelazimika kukomaa kwa haraka ili kuweza kukimu mahitaji ya familia yake ambayo kwa sasa wanamwangalia yeye kama baba na mlezi.
Sina uchungu hati nitawamaliza wale. Ule uchungu walivyonifanyia vitimbi juu ya babangu, juu ya familia yangu. Hata niambie kwa siku milioni 50, naambia sina haja, niwache na umaskini wangu.
Kwa sasa kesi hiyo ya kuhusika na ugaidi dhidi ya Hubedi Rogo imetupwa nje kutokana na ukosefu wa ushahidi mapema mwaka huu, lakini kwao uhuru huu si afueni, kwani tayari maisha yao yameathirika.